Shauri utumie maji, lakini ukisema utumie bodaboda kupitisha porini kwenda mpaka Kirungu ni mbali, alafu na nchi yetu tunaifahamu, yani kati humu porini na kuna, kidogo sio pazuri. Kwa hiyo unaweza kukutana na waasi au na vitu kama hivyo, sio sehemu nzuri, sio sehemu salama. Akaniambia sasa, ili ufike Kirungu ni lazima ufike bandari moja bandari bubu inaitwa Moba. Kwa hiyo ukifika pale Moba ni kama umefika Kirungu, jamaa ananiambia yani. Nikamwambia kweli, akaniambia hey, yani wewe fika hapo Moba, ukifika Moba hapo bandari bubu, kwa sababu huku maboti ya huku mengi yanafanya kazi kimagendo, kwa sababu wengi wanalipa kodi, wanakwepa kulipa kodi na nini. Kwa hiyo nikamwambia sasa kaka, mimi nitafikaje huko? Akaniambia kaa kwa kutulia, usiwe na hofu, tulia kwanza. Basi nilipofika pale jamaa akanichukua kweli, tukaelekea mpaka hapo ziwani. Nilifika hapo ziwani nikakuta kuna jamaa wanafumafuma nyavu pale. Bwana, nyavu za samaki. Kuna jamaa akaongea naye pale, alivyoongea naye pale akasema sisi kiukweli kwenda Moba sasa, kwa sababu ilipaswa niende kwanza Moba. Jamaa akamwambia kwenda Moba bila mzigo haiwezekani. Yaani Moba ni mpaka twende kwa tukiwa na mizigo. Sasa leo mizigo hatuna ya kupeleka Moba, tunaendaje? Unaona? Sasa jamaa alivyoniambia vile kidogo, yani ni moyo yani kama vile ukawa unauma tena. Akasema sasa huko mimi nitafikaje Kirungu kwa mzee? Basi jamaa akaniambia sikiliza, kodi boti, kodi haya maboti ya kupeleka kule. Wewe si una hela? Nikamwambia yeye, na unaenda kufanya shughuli ya msingi? Nikamwambia ndio. Anasema kodi boti, ngoja nikuitie jamaa hapo uongee naye. Basi yule jamaa alivyokuja pale nikaongea naye, akaniambia bana, sisi kukupeleka mpaka Moba utupe faranga 40,000. Kuna faranga 40,000, ukiangalia pale imeshatoa faranga kama 4,000 na nikamwambia basi haina shida. Kwa hiyo imebaki kama 81,000, maana nilikuwa 85,000. Nikamwambia haina shida. Kwa nikatoa ile 40,000 nikawa nimempa pale jamaa. Baadaye nikamwambia jamaa, hebu nionyeshe sehemu ya kula kwa sababu nahisi njaa. Basi jamaa akanipeleka kwa mama mmoja hapo, nikapata wali na samaki, nikawa nimemlipa faranga 2,000. Nilipomaliza wale jamaa sasa wakachukua boti. Yani ilikuwa ni sio boti, yani ni kama mtumbwi. Ya, ilikuwa ni mtumbwi. Sasa walikuwa watu wawili. Mmoja akakaa nyuma, mwingine akakaa mbele, mimi nikakaa katikati na kibegi changu. Kwa hiyo walikuwa na makasia yani wanapiga wale jamaa walikuwa wanapiga makasia sio mchezo. Kwa hiyo tukatoka pale sasa Kalemie, bandari ya Kalemie sasa kuitafuta Moba kusini mwa Kongo. Kweli jamaa wakachapa maji, wakachapa maji. Mimi na muda wote nashangaa tu misitu ya Kongo. Nashangaa tu hapo ni kijani sana. Kongo ilikuwa na misitu mikubwa mno, kwa sababu ilikuwa mara yangu ya kwanza nashangaa yani. Ziwa Victoria namna ilivyokuwa kubwa, nani ziwa Tanganyika namna ilivyokuwa kubwa yani. Ndugu mtangazaji, nilibaki nashangaa yani. Kwa sababu sasa maji nishavulia nguo na paso ya hoge.
Kwa hiyo bado kwenye harakati za kutafuta utajiri,
Harakati za kutafuta utajiri.
na hapo unamtafuta sasa mtaalamu mwenyewe.
Namtafuta mtaalamu. Basi tulipofika pale kweli tu baada ya muda mrefu sana sasa, yani muda yani tumeshachapa makasia kweli. Kumbuka hapo sasa ilikuwa muda mrefu, yani ilikuwa tumeondoka pale nani Kalemie, ilikuwa muda kama ya saa 3 hivi asubuhi, saa 3 kuelekea saa 4 asubuhi. Kwa hiyo nani ile mtumbu ulivyochapa maji sana, tumefika Moba ilikuwa mida kama ya saa 10, saa 10 kuelekea saa 11. Huo muda wote tuko kwenye maji na tulikuwa tunatembea kando kando ya pwani. Yani wale jamaa wanapiga kasia kando kando ya pwani sasa kuitafuta Moba. Tulikuwa katikati sana, ilikuwa ni kando kando tunatembea kuitafuta Moba. Tukafika pale Moba, jamaa akaniambia sasa hapa kutoka hapa Moba ngoja nikutafutie pia kuna pikipiki pale. Kwa hiyo kutoka tu hapa mpaka kwenda Kirungu si mbali. Kwa hiyo ukifika pale Kirungu utakuwa kutoka hapa kufika Kirungu si mbali. Kwa hiyo kweli niliposhuka pale jamaa kwa amenitafutia bodaboda kwa sababu mimi sikuwa mwenyeji. Kwa kawa amenitafuta bodaboda pale, nimeongea na yule jamaa pale, nikaelewana naye. Jamaa akanichukua pale kunipeleka Kirungu. Sasa nikiwa katikati ya tukiwa tunaenda, nikamuuliza jamaa, kwani kuna mtaalamu mmoja huko Kirungu unaweza kuwa unamfahamu? Yule jamaa akaniambia mbona ni maarufu sana hapa na nitakupeleka mpaka kwake. Kweli jamaa kweli pikipiki tukafika mpaka Kirungu. Tulipofika pale Kirungu ikabidi apaki pikipiki sasa, kuna maana alipaki pikipiki, tukaanza sasa kutembea kuelekea huko maporini milimani sasa. Kweli nilipofika jamaa kanielekeza ni pale. Kweli nilipofika pale mimi nikampa hela yake pale, tulikuwa tumekubaliana kama faranga 10,000. Kwa hiyo nilipompa faranga 10,000 mimi nikawa nimeachana naye. Nikaanza sasa kutembea taratibu sasa kuelekea kwa mzee. Kweli nimefika mpaka pale kwa mzee, kuna mama alinipokea pale, alivyonipokea tukawa tumesalimiana nao pale, mimi nilikuwa nimeingia sasa mpaka pale kwa mzee.
Nilikuta kuna vinyumba vidogo vidogo tu, nikuta kuna watu wengi, sio watu wachache, watu walikuwa ni wengi pale, na nikajua kweli yule ni mtaalamu. Kweli nilivyoulizia pale, nilivyomuulizia yule mzee, yule mama alikuwa ni msaidizi wake. Unajua ukifika kwa waganga au kuna wasaidizi. Yule mama akaniambia mzee hayupo, ametoka, wameelekea porini huko, kuna watu wameenda kuwaagua, lakini atarudi asubuhi, asubuhi atakuwa amerudi. Kweli nilikaa pale usiku ule, na nilipofika pale kuna watu niliwakuta pale, walikuwa wawili. Wale jamaa walikuwa ni wabongo yani kabisa wale jamaa walikuwa ni wabongo, kwa sababu unajua Mtanzania yani ukimuona unajua kabisa huyu ni mbongo, na nikuta kabisa unaongea Kiswahili yani. Kwa hiyo ikabidi, kwa sababu mimi sikuwa na mwenyeji, ikabidi niwafuate, nikaanza kuwasalimia. Mmoja alikuwa ni mnene kama bonge, alafu mwingine alikuwa na mwili tu wa kawaida. Kwa hiyo ikabidi niwasalimie pale, tukasalimiana nao Kiswahili tu vizuri, napiga story. Lakini baadaye nikaona wale jamaa kama wananikwepa fulani hivi. Kwa mimi nikajiongeza, nikajua hawataki tupige nao story.
Usijue kila mtu kaenda kwa mambo yake.
Kila mtu kaenda kwa mambo yake. Kwa hiyo ikabidi nikae kando, nikakaa pale kando kweli usiku huo, tulikaa pale nje usiku. Kwa hiyo nilipokaa pale nje moto unakokwa, nimeota na bahati nzuri nilikuwa nimejifunika ile nani yangu vizuri. Ilipofika asubuhi kweli yule mzee akawa amekuja sasa. Sasa alivyokuja pale, utaratibu ulikuwa ni ule ule kwamba kila mtu aende akaonana naye. Kwa hiyo kuna watu ambao mimi niliwakuta pale wakawa wameenda kuonana naye, walivyomaliza mimi nikawa sasa yule msaidizi akawa ameniambia njoo, kwa hiyo nikawa nimeenda kuonana na yule mzee pale. Nimefika kwa yule mzee, kabla ya chochote nikawa nimempatia kile kidude kama kijiti yule mama alipokuwa amenipa kule kule Mnyegera. Kwa hiyo nikampatia. Yule mzee akaniambia, yani ukiwa Mnyegera kabla ya kuja huko nilikuwa nakuona. Kwa hiyo nimekuona mwanzo mpaka unafika hapa. Kwa hiyo nikampatia, nikamwambia yule mama amenipa hii hapa, amesema kama rufaa, akaniambia
Kwa hiyo wakati unatoka Kigoma Kasulu huko, una safari yote hii mpaka unafika Kongo, huyo mtaalamu wa Kongo alikuwa akikuona ukiwa safarini,
ndo kwa mujibu wa maelezo yake ananiambia, yeah, akaniambia nilikuwa nakuona vizuri tu, yani kabla ukiwa kule unakuja nilikuwa nakutazama vizuri.
huyo mganga,
Kwa hiyo mpaka
na nia yako ya utajiri anaifahamu.
na nia anaifahamu. Basi nilipofika pale, nilipompa hicho kidude kama kijiti kilichokuwa kimefungwa na ngozi, sikuelewa ni ngozi aina gani, ambayo yule mama aliniambia ni rufaa. Akakipokea akaniambia karibu.
Yaani kwa waganga kuna rufaa, kama unavyoenda kwenye hospitali ya wilaya unapewa rufaa ya kwenda hospitali ya mkoa, ama ni mkoa anakupa rufaa ya kwenda hospitali ambayo ni kubwa zaidi ya hiyo. Kwa hiyo na huyu mganga wa Kigoma alikupa rufaa
Ya huyo mganga alinipa rufaa, sijajua kama ni
ya kwenda kwa mtaalamu ambaye ni mkubwa zaidi yake.
ya mkubwa zaidi yake.
Eh.
Sikuelewa kama ni ndio utaratibu wa waganga, lakini mimi ndio niliokutana nalo hilo. Ya, kwa hiyo nilivyompa yule mzee akaniambia karibu. Nikamwambia asante mzee. Akaniambia ehe, kilichokuleta? Nikamwambia mzee, mimi nimekuja nataka utajiri. Akaniambia unataka utajiri? Akaniambia utaweza? Nikamwambia mzee, nitaweza. Umedhamiria kabisa? Nikamwambia mzee,